Katika kuitikia kauli ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Medani TV imetembelea shule ya sekondari Makongo iliyopo Lugalo, Dar es Salaam. Na mara baada ya kufika shuleni hapo nikapata mwongozo kutoka kwa mkuu wa shule Kanali Yuda Kitinya, ambaye nimeanza kwa kumuuliza ni mwongozo gani wamepatiwa wanafunzi mara baada ya kufika shule.
Tahadhari zote kwa kadri ya uwezo wetu, jinsi ya kuwalinda na kuwatunza vijana wetu ili waweze kuchukua tahadhari katika kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Kutokana na likizo iliyosababishwa na mlipuko wa virusi vya korona, shule ya Makongo imejipangaje katika muda wa ziada wa masomo kwa wanafunzi hao?
Ili kuwaondolea hofu au wasiwasi au fobia, tumepanga watoto watakuwa wanafanya mitihani ya mara kwa mara kwa muda huu uliobaki, na hiyo tunaamini kwamba itawafanya warudi katika hali ya kawaida na kuwafanya wafaulu mitihani, kwa maana hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na fobia.
Vile vile nikapata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi ambao wamezungumzia watakavyokabiliana na kipindi hiki cha mitihani, huku wakimwahidi matokeo mazuri Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Isaya Yohana Laiza, ni kaka mkuu wa shule ya sekondari Makongo, na nimefurahi sana kusikia kurudishwa shuleni tena kuendelea na masomo yetu. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amezidi kutupigania sisi kama Watanzania wote kwa kusikia maombi yetu. Hivyo basi imepelekea kwamba ugonjwa huu wa COVID-19 umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi rais wetu na kiongozi mkuu wetu wa nchi yetu, Rais John Pombe Magufuli, tarehe 20 alitangaza kwamba tarehe 1 vyuo pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita watarejea shule. Hivyo basi tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo siku imefika leo ambayo ni tarehe 1. Tunamshukuru Mungu sana, tumerudi kuendelea na masomo yetu na niseme asante.
Kwa majina naitwa Neema Laila Masudi Mianza, nasoma kidato cha sita shule ya sekondari Makongo. Najisikia furaha sana kurudi shule, kwani kutokana na ile janga lililotokea la corona, ugonjwa wa dunia nzima, ulitupa mshtuko kwa kipindi kile baada ya kupewa likizo ya muda. Lakini kwa sasa kutokana na tamko la Mheshimiwa Rais tumerudishwa shule, tunafurahi sana na kuendelea masomo.
Kwa jina naitwa Suleiman Chama.
Ongeza sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Suleiman Chama, nasoma mchepuo wa Arts HGL. Najisikia vizuri sana kurudia shule kwa sababu kwa wakati ambao tulikuwa tuko nyumbani, kwa sisi kidato cha sita tulikuwa na wakati mgumu sana kutokana na kuwa na mazingira ya nyumbani, kukabili mtihani wetu ambao upo karibu na sisi na mazingira ambayo sio shawishi kwa sisi kujisomea na kufanya vizuri katika mitihani yetu. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa nafasi ya sisi kurudi shuleni, kutupa muda ambao hatukutarajia kama tutapata muda huu wa kupata siku hizi 29 za kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mtihani wetu, na tunamwahidi kwamba tutafanya vizuri na tutajitahidi kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa maradhi yanayosababishwa na virusi vya corona. Kwa hivyo tunamshukuru sana ndugu Rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupa kibali tena na kutuamini kwamba tunaweza tukasimama tukasoma bila kuwa na maathari yoyote ya ugonjwa huu wa corona.
Naam, mtazamaji, hayo ndiyo nimekukusanyia kwa siku ya leo kutoka shule ya sekondari Makongo, shule inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Vile vile usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Instagram, ule wa Medani TV na ule wa Medani TV News Update. Vile vile usikose kuingia katika Facebook na Twitter @MedaniTV. Vile vile usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, na jambo la msingi usikose kubonyeza alama ya kengele, kwani hiyo itakutaarifu muda wote. Uwe na wakati mwema.